Kusudi mtoto mwanamume aone mbole Musa kwamba huyu kaja kochokocho, kumbe namna kadha kadha kadha. La, anakwenda mwendo ambao ala stihyain, juu ya haya maalum. La tuhizu, wala hatikisi a'dhaa jismiha, viungo vya mwili wake havitikisi, kwa sababu ataweza kuonekana alivyoumbwa. Na vile vile la tatabakhtaru, hendi kwa majivuno, fi mishiatiha, katika mwendo wake hana mikogo. Hasemi ya kwamba akenda anatikisika kitu gani, la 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 la, anakwenda kwa heshima kubwa sana, heshima kubwa mno, kwa sababu katumwa kwa mtoto wa kiume. Atakwenda naye vipi kwa baba yake? Ni kwamba sio dunia ya leo, ni kwamba mtu wa kike anakwenda mpaka wazee wake kwa kusema kwamba mimi rafiki yangu huyu, boyfriend wangu mimi huyu, na hivi na hivi. La, ni kwamba katumwa, ataki aende ampeleke kwa heshima zote. Liannaha aura, kwa sababu alijielewa mwanamke mzima ni uchi. Yajibu tajibu satruha, ni wajibu kustiri aibu ile. Ndiyo maana akawa anakwenda ala stihyain, Mwenyezi Mungu akausifu mwendo wake ala stihyain. Aradat antasira amamahu, mtoto wa kike Nabii Shuaib akataka kwenda mbele yake Nabii Musa, lituarifahu tariqa, kwa madhumuni mamoja tu, kumjulisha njia ya kupita. Faaba, Nabii Musa akakataa. Hapo pana siri ya mafanikio. Kama atataka mtu afanikiwe ni kwenda aende katika mwendo huu. Mwenyezi Mungu anaona, Mwenyezi Mungu mwenyewe ana kudra yake, Mwenyezi Mungu anaangalia kwenye moyo wa mja wake. Kama atafanikiwa hivi, mtu atakuja kuona kwamba mambo yake yote yananyoka. Waqala laha, Nabii Musa akamwambia mwanamke yule, siri warai, nenda nyuma yangu. Fa idha raaitini, utaponiona mimi, dhalaltu tarika, napotea njia. Jambo dogo sana hilo. Wewe wajibu wako, farmi amami, rembea mbele yangu, bihasatin, kijiwe. Kijiwe hicho moja kwa moja, tuarifuni, utanijulisha mimi atarika, njia gani nipite, kulia au kushoto, wewe nitupie kitu mbele tu, lakini kaa nyuma yangu. Nabii Musa hakutaka kuona figa ya mwanamke imekaa, na alikuwa akiogopea upepo simkashifu. Wanakwenda peke yao njiani wawili. Mtoto wa kike pale pale ka notice kwamba hapa pana imani kubwa sana, mwaminifu huyo. Si watu wengi wanaweza jambo hili. Abatil iffatu, hapa inaambiwa kule kujizuilia kwake na maovu Nabii Musa kulikataa ala Musa antasira bintu Shuaibu, kwamba ende mtoto wa kike Shuaibu amamahu, mbele yake. Kujizuilia kwake na maovu ya zinaa kulimpa kitu ambacho kumekataa mtoto wa kike akae mbele yake. Abat alaihi iffatuhu, ilikataa desturi yake alionayo ya ifa yake ya kujizuilia na maovu. Abat alaihi, ikamkatalia muruatu, utu wake alionao, utu ulimkatalia. Aliogopa kwamba shetani anaweza kunizaini mara moja tu basi nikaanza kuangalia mengine. Taala ulyauma, ukitoka huko njoo kwetu sasa siku ya leo. Litarau luhuma, mje muangalie nyama, allati, nyama ambazo harama Allahu nadhara ilaiha, ameharamisha Mwenyezi Mungu kuangaliwa nyama hizo. Tubau, nyama ziko sokoni zinauzwa, watushtara, na zinanunuliwa na watu, na matangazo yanakwenda ya kwamba kutakuwa na fashion maalum na kutakuwa na mrembo maalum, na wanaotizama ni wanaume, majaji wanaume wanapita pale warembo uchi kabisa, uchi kabisa. Alluhumu, nyama hizo, allati haramaha Allah, ameharamisha Mwenyezi Mungu. Rukhisat, leo zimeruhusiwa. Wasbahat aria, zikawa ni uchi kabisa kabisa. Inna lahma inda aljazari, ukiangalia nyama mbele ya bucha, yule ambaye anauza nyama, utaona nyama yake anaouza, yughatihi, anaifunika minadhubabi, kutokana na nzi wasing'ong'e. Nyama iko pale ya ng'ombe, ya mbuzi, anaifunika funika na kuipepea, kwa sababu wateja watakuja kuona kinyaa. Anafuga nzi na ameweka pale feni maalum la kumsaidia kwa nzi. Lakini walahmu haramu, nyama ambayo ni haramu, la yughatta, haifunikwi, Litutfia fihi sumuma aluyuni, ili angalau ikaweza kuzimwa ile sumu tu ya macho. Kuna macho mabaya, almaridha, macho yenye ugonjwa maradhi, haifunikwi. Kullu hadha min fi'li alyahudi, yote haya ni katika matendo ya Mayahudi haya. Wao ndio waliokamata ile globalization yao, wanataka dunia nzima iende hivyo na kumdaia mwanamke haki zake, awe huru kabisa kabisa, asifungiwe pahala, mpaka anaingiliwa kati Muislamu kwamba mwanamke asiwe na huru naye kwa kwamba la utoki mpaka rusha yangu, ni kwamba anampa ruhusa mwenyewe ajipambe anavyotaka, anampambia nani? Sio mumewe, anampambia sekretari wake na kumwekea kila aina ya udi mawardi sekretari wake, na watakuwa peke yao ofisini mle, na atamwita katika chumba chake bosi yule kule ofisini kule, awe na huru kama huo. Naam, yote hayo ni mafano Mayahudi. Na katika wasaidizi wake ni Wafaransa, wametangaza waziwazi kwamba wanakataa kabisa hijabu ya mwanamke wa Kiislamu wa ghairiha, na miji mingineyo ambayo yamlikuha Mayahudi na miliki mambo hayo, yamliku alyahudu. Alyahudu fi alyami alhabibi, Mayahudi hawa katika siku za uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isahuliwe, arau imra'atan muslimatan, walimweka uchi mwanamke wa Kiislamu. Faqamatil harbu, ikabidi vita visimame, upanga mkononi. Hakukubali Uislamu. Atau bifi'latin, Mayahudi walikwenda pale na kitendo ambacho kilikuwa sakhifatin, kibaya mno. Maa mra'atin muslimatin, wakamfanyia mwanamke wa Kiislamu. Wa hiya jalisatun, mwanamke huyo amekaa kitako kimya pahala hivi, hana wasiwasi na nguo zake nzuri tu, refu refu tu. Fajau, Mayahudi wakaja pale bishaiin, na kitu yushbihu dabus, kinashabihiana na pini. Wawadauha, na wakaweka tarafa thiyabiha, ncha moja ya nguo zake mwanamke huyo, fi unuqiha, katika shingo yake. Falamma qamat, maskini mtoto wa kike alipoinuka ghafla atakwenda zake, kashafat sawataha, ile pini kwa hakika ikamkashifu mwili wake, uchi wake mwanamke, uchi laiti kama si nguo za ndani, lakini pale kainuka sokoni mbele ya watu wanaume, na watu wanazomea. Mayahudi wamemfunga pini maalum shingoni mwake, alipoinuka nguku juu ni kwamba kaka uchi. Basi naam, mtoto wake huyu kapambana na vitendo vya manyani matumbili, alqirada. Haya ni mambo ambayo wanafanya makima, ndio uchepe wao makipa huu. Walyahudu hiya alqirada, na Mayahudi makima vile vile. Wa hiya la tadri, mtoto wa kike hajui kitu gani kimtokezea pale. Basi fasahat, akapiga kelele alipoambiwa kwamba jistiri, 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 nguo na nguo na nguo. Fasahat, akapiga kelele mtoto wa kike qaila, huku anasema wa Muhammada, Muhammad niokoe, mtume wa Mungu. Kaita mara mbili tatu, wa Muhammada. Falamma taramatil anba'u, habari hii ilipokwenda ikafika ila sam'i qaidi almuslimina, kwenye sikio la kiongozi wa Kiislamu al-a'zam, ambaye ni mkuu. Aqsama, alikula yamini pale pale mtume, aqsama billah, akiapa kwa Mwenyezi Mungu, wallahi alazim, qailan, huku anasema wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, lan tusakinuna fi madinatin ba'da al-yawm, hawatokana sisi Mayahudi katika mji wa Madina baada ya leo, hawatoka tena, watakwenda zao au roho zao zitatoka sasa hivi. Kama hivi ni kumkashifu mwanamke Kiislamu kama hivi, haiwezekani kabisa. Waislamu hawakae kimya hapa kabisa. Hapa inaweza kutoka roho hapa, iko roho 100, 200, lakini lan tusakinuna, hawataweza kukaa na sisi Mayahudi katika Madina hii baada al-yawm, baada ya leo. Wastaadati alquwatu almusallaha, masahaba kusikia vile wakaingia kila mmoja katika nyumba yake kuandaa silaha zao. Mtume akatamka wazi wazi ya kwamba sasa vita tayari jamani, na Mayahudi watoke wasikae tena. Masahaba wakakaa tayari kwa ajili ya vita, litaharuki fauran, kwa ajili ya mapambano ambao ni ghafla yaanze pale pale.
Ila Yahudi Bani Qainuqa, kupambana na Mayahudi wa kabila lao kiitwa Qainuqa pale Madina. Liannahum kashafu sawata imra'atin mu'minatin, kwa sababu walikashifu uchi wa mwanamke wa Kiislamu. Mu'minatin billah, anaamini Mwenyezi Mungu. Qalu, wakasema Mayahudi, ya Muhammad, e Muhammad, we kafanya mhuni miongoni mwa wahuni, usiwaadhibu wote. Kwa hivyo la nuhillu, sisi tusiondoke, anil madinati, katika mji wa Madina, biduni qitalin, sisi tuko tayari, nuhillu, tutaondoka wenyewe bila ya vita. Muhammad, vita vyako tushaviona, tunavijua, hatuviwezi. Kwa hivyo turuhusu kwanza, fa'atina thalatha ayami, tupe muda siku tatu kwanza. Fa'atahum, Mtume akawaachia kwa siku tatu. Fa'atahum an-nabiy, akawaachia mtume wa Mungu hadana thalatha ayamin, kwa siku tatu za kupaka na mafuta. Alijua kama hawa watu wanapaka mafuta mimi hawa nyuma ya mgongo wa chupa, lakini ngoja haya, kaeni siku tatu. Kisha baadaye wakaja wakamwambia Mtume, kwa hakika sisi tunasema kwamba tuko tayari kukupatia mawazao, nusu ya mazao ambayo tutavuna katika makonde yetu upate wewe, sisi tuachilie. Na ni kwamba amefanya makosa makubwa sana huyu mtu. Mayahudi baada ya siku tatu Mtume akukubali, ikabidi waondoke Madina. Wa fi hadha almaana, na katika maana ya kisa hichi, yaqulu Maulana tabaraka wa taala, anasema Mwenyezi Mungu Mola wetu anasema, qul lilladhina kafaru, sema Muhammad kuwaambia makafiri, satughlabuna, mtashindwa tu, watuhsharuna, na mtakusanywa, ila jahannam, katika jahannam, wa bi'sal mihadu, na tandiko baya sana kulalia mtu motoni, tandiko la jahannam. Aya nambari 12 katika sura Ali Imran inaeleza hivyo. Amma bint Shuaib, ama kuhusiana mtoto kike wa Shuaib, faqad shahidat li Musa bil amana, ameshuhudia kwa Nabii Musa uaminifu. Liannahu lam yaqbal, kwa sababu Musa hajakubali kabisa, ala nafsihi, juu nafsi yake, antasira amamahu, mtoto wa kike ende mbele yake. Inna khaira man istaajarta alqawiyul amin. Na mtoto wa kike anasema, ama hapa nimetosheka babangu. Mtoto wa kike anaambia mwenyewe babake, bora wa kumwajiri hapa ni mwaminifu mwenye nguvu. Taalau, njooni tena sasa, ayuha alikhwatu alaiza, linashhada huna, sasa tushuhudie hadha almashhad, haya mashuhudio alkarim matukufu. Sasa tunafika wapi? Tumemwacha Saidina Umar anamwendea Mtume, kashafeli kampeni yake kwa Saidina Uthmani, na ameshafeli kampeni yake kwa Saidina Abubakar Sidiki. Saidina Uthmani kajibu wazi wazi kwamba yeye yuko tayari kumuoa binti yake. Ama Saidina Abubakar Sidiki yeye kakaa kimya kimya, kajinamia tu hivi hivi, hakujibu kitu, hakujibu kwamba hataki au nataka. Sasa tuangalie kutatokea nini kwa mtume wa Mungu sasa. Baina Umar bin Khattab yuaridhu nafsahu, sasa anajitokeza nafsi yake amama alhabib, mbele ya kipenzi cha Mwenyezi Mungu al-Mustafa, mteuliwa, aliyoteuliwa kwa ujumbe wa mwisho. Inna Umara, hakika Saidina Umar, indama dhahaba ila baiti al-Mustafa, wakati anakwenda katika nyumba ya mteuliwa huyu, lam yakun yufakir, hakuwa akifikiria an yuaridha alaihi zawaja, kwamba atamtakia mtume wa Mungu na hivi vile binti yangu anasoma Qur'ani na hivi na hivi, na muombea hata kidogo. Bi Hafsa, kwa sababu famala Umar, hapa Umar ikabidi aende chini tu basi, kufika pale kaina kimya. Wa hadha almaqamu alali, kwa sababu cheo cha mtume kitukufu sana, anaogopa sana Umar, ataanza vipi? Ayuaridhu Hafsata, hivi kweli aanze kumtokezesha pale binti Hafsa, litakuna zaujatan, ili awe ni mke lisayyidil khalqi, kwa bwana wa viumbe. Innaha makanatun, hicho kilikuwa ni cheo, la tudaniha makanatin, hakiwezi kukurubiwa na cheo chengine chochote duniani. Ilibidi astahi akae kimya. Innahu dhahaba, yeye Saidina Umar kichombeka pale alikwenda liyashku lahu sahibaihi, kwenda kuwashitaki Masahaba wake mtume wawili kwamba wamemtendea vibaya, Uthman wa Abu Bakr. Kenda pale kumshtakia mtume. Qala lahu, akaanza kusema Sayyidina Umar, inna Uthmana lam yarda zawaja bihafsata. Ya Rasulullah, kama unavyojua binti yangu Hafsa kafiwa na mumewe katika jihadi. Juzi mumewe katoka katika Uhud pale. Nikamwendea Sayyidina Uthmani, bwana hakuridhia kuniolea mwanangu. Amma Abu Bakrin, ama huyo Abubakar Siddiq lam yujib, ama yeye ndo kanihuzunisha zaidi, hakujibu kitu. Lam yujib biraddin, hakunrejeshea jawabu ya kukataa wala ya kukubali vile vile hakunrejeshea. Kwa hivyo famadha qala sayyidul khalqi, sasa mtume hapa keshaambiwa katika maichi atasema nini? Na yeye ndo kiongozi wa umma, na yeye ndo kila kitu kinamtegemea yeye. Isma istama, tega sikio sasa hivi ila kalami Umar, usikilize maneno ya Umar kwa mtume. Mtume akasikiliza, samia istamaa ila kalami Umar, thumma qala, kisha akasema lahu, kumjibu Umar akamwambia, yatazawaju Hafsata, inshallah ataolewa Hafsa, man huwa khairun min Uthmana, aliye bora kuliko Uthmani, wa Abi Bakrin, na aliye bora kuliko Abubakar Siddiq vile vile. Sayyidina Umar kawale katuka haamini pale katika binadamu nani mbora kuliko Abubakar Siddiq kuliko nani Uthman. Bila shaka mtu pale anaashiria jambo fulani pale. Wayatazawaju, ataolewa mwanao Uthmani huyu nani Hafsa, ataolewa na aliye bora kuliko Uthmani na vile vile aliye bora kwa Abubakar Siddiq. Wa kharaja Umar, akatoka kwa mtume Sayyidina Umar, la yusaddiqu, haamini kabisa, udhunaihi, masikio yake mawili, min waqi annabai, kutokana na habari ambayo kaipata kwa mtume, as-saidi, kumfurahisha mno. Kharaja, katoka kwa mtume Sayyidina Umar, wa dunya kulluha, na dunia yote kwa hakika, la tusawi shay'an, hawezi kulingana na alichokisikia yeye chochote kile, fi ainihi, katika macho yake mawili. Wa idha bi Abi Bakrin yunadi, tahamaki Abubakar Siddiq anaita alaikum ta Umar. Wa idha, anamwambia madha fa'alta ya Umar. Umar chapata habari ya kwamba umepeleka mashtaka kwa mtume. Umetushtaki Umar, umefanya nini Umar wewe? Faqala lahu Sayyidina Umar akamwambia, sito kwa mnafiki, kwa hakika shakautuka ila rasulillah, nimekushtaki kwa mtume, na mtume kanijibu maneno ambayo watazawaja Rasulullah, mtume moja kwa moja ameamua kuoa yeye Hafsata, kumwoa Hafsa. Abubakar Siddiq kupata habari ile akamwambia, hii ilikuwaje? Akaambia maneno kama imeanza kama ameshtakiwa. Faqala lahu Abu Bakar, Abubakar akamwambia, sikiliza bwana, aghadabta minni ya Umar, umenighadhibisha, umenighadhibisha. Faqala lahu Umar, Sayyidina Umar akajitetea akamwambia, naam ya Abubakar, ndio na iwe itakavyokuwa, kwa sababu kana huzni minka, ilikuwa huzuni yangu mimi kwako wewe, kwa hakika aghdabta minni, umenighadhibisha zaidi. Kana huzni minka ashad, huzuni yangu ilikuwa zaidi, min huzni, kuliko huzni yangu mimi, min Uthmana, kutoka na Uthmani. Kidogo Uthmani anpa jambo kidogo zuri, lianna Uthmana, kwa sababu Uthmani ajani, kanijibu mwenzako mimi, wewe umekaa kimya. Waradda alayya, Uthmani kanirejeshea maneno balaka, mimi sasa hivi sina haja ya mke na hivi na hivi, lakini wewe ama anta, ama wewe Abubakar Siddiq, falam tarudda alayya, hukunirejeshea jawabu. Faqala lahu Abu Bakar, Abubakar akamwambia, nataka unielewe vizuri, na siri haikuwezekana kwamba mimi nitamke mwanzo siri hiyo. Atadri limadha asaktu ya Umar, sasa unaelewa kwa nini nikakaa kimya wewe? Nimekaa kimya kwa sababu zangu mwenyewe. Akamwambia kwa sababu gani? Akamwambia liannani sami'tu rasulallahi, kwa sababu mimi nilimsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam Yadhkuru Hafsa, anamtajataja Hafsa mwanao, linafsi, kwa ajili nafsi yake mwenyewe. Nikafahamu kwamba Mtume ana azma ya kumstiri binti yako kumuoa. Nikafahamu kwamba Mtume ana haja hivyo. Wayarghabu fi zawaji, Mtume akawa anaulizia ulizia, akawa anapendelea zaidi kumuoa huyo minha. Kwa nini? Ikraman laka, ameanza kukuzungumza akukirimu wewe ya Umar, kama akramani, kama alivyonikirimu mimi bizawaji Aisha, kwa kuniolea binti yangu Aisha. Nikamsikia hivyo. Na Umar naye vile vile sasa hivi ana msukosuko, binti yake kafiwa na mumewe katika jihad na hivi na hivi. Mtume akawa anamtajataja haswa mwanao ili akukirimu na wewe vile vile akutukuze kama alivyonitukuza mimi kwa mwanangu Aisha. Ndiyo maana nikanyamaza kimya. Fa idha qultu laka, pale mimi kama nitasema kujibu wewe, qabiltu zawajaha, nimekubali kukuolea binti yako Umar, moja kwa moja, faqad, itakuwa mimi moja kwa moja i'tadaitu ala haqqi rasulillah, nimekiuka mpaka haki ya mtume. Nishamsikia mtume atakumoa Hafsa, halafu baadaye mimi nizunguke nimpose mwenyewe ghafla. Hiyo khiana hiyo. Ndiyo maana pale ulikuja na kitu ambacho ni nyeti, nibidi nikakimya, niname chini hivi, siwezi kujibu kwamba nataka au sitaki. Umenitia katika gereza moja lilokuwa ni sel, umenifungia pale mimi. Kama ningesema niko tayari kumuoa binti yako, ikiwa mimi nimekiuka kwa Mwenyezi Mungu haki yake mtume wa Mwenyezi Mungu. Wa idha qultu laka, na kama ningesema mimi inna rasulullah, la, jambo hili haiwezekani kwa sababu mtume Mwenyezi Mungu sayatazawajaha, atamuoa binti yako, nishamsikia mimi. Wakati huo vile vile faqad adhaitu, mimi itakuwa adhantu au adha'tu, itakuwa mimi adha'tu sir rasulillah, itakuwa nimetangaza siri ya mtume, na kufanya hivyo ni kosa jinai vile vile. Kosa ni mambo ya siri. Mtume kazungumza nami kwa siri ya kwamba ana azma ya kumuoa Hafsa na kanitaka habari hii niwe nayo mimi moyoni mwangu, akataka nimpe habari ya Hafsa, tabia zake hivi na hivi na hivi, ana azma hiyo. Mimi nikawa nafanya kazi sasa ya kutazama habari hii, wewe ghafla unanijia mimi na habari kama hii, mimi niseme nini? Na kama ningesema ya kwamba mtume atakumoa yeye, mimi ningekuwa tayari hapa nimetangaza siri ya mtume. Wama kana li, na haikunifalia mimi an udhia sirra rasulillah, kuitangaza siri ya mtume kabla ya mwenye mtume hajaanza jambo hilo, haifai kwangu mimi. Ndiyo maana Umar ukanikuta nimenyamaza kimya. Innahum rijalun, hawa walikuwa ni wanaume barabara, hawa ni watu. Dunia hii ilikaliwa na watu hii. Watu hawa tarabbau fi madrasati abiduha Muhammad, walileleka katika madrasa ambayo kiongozi wake ni Muhammad. Msikiti wenyewe haukuwa kama hivi, ulikuwa nguzo zake, kuta zake ni nguzo za mitende, na mbapaa yake ilikuwa na makuta ya mitende. Watu wakijisiri jua na mvua tu basi, na mchanga wakati mwingine unapata jua la moto, wanasujudu kwenye moto unawaunguza. Lakini ndani ya msikiti huo walitoka watu kama hawa. Dunia imekaliwa na watu kama hawa. Ilikuwa wametaharaji katika madrasa ambayo amiduha Muhammad, kiongozi wake mkuu ni Muhammad. Ayuha asadatu al-aiza, enyi ndugu watukufu, inna hunaka arba'atu ashiya. Tarudi sana nyuma nyuma, tumeondokea kwamba mama wa Waislamu alikwenda kuulizwa wakati huo kishakuwa ni mke wa Mtume, mama yetu kenda kuulizwa, je, mtume wa Mungu alikuwa na jambo lolote lile ambalo akifanya fanya baada ya Ramadhani? Twataka tusikatikiwe sisi. Tazama sahaba hao wasikatikiwe na mazuri haya. Watu sasa hivi wamekuja na rehma, nyoyo za huruma, wanatoa zaka watu wa misaada watu, wanafikiriana watu, halafu mambo haya yakatika, inakuwa msiba mkubwa mno. Watu wanapelekeana vya tunu vya kutamani, hawahi mtu kutamka kitu, anakuta msaada kwa mbele yake. Mambo haya yatakatika sasa hivi haya. Sasa hivi watu watarudi nyuma, waanze kuchukiana na kugombana. Binafsi ya majumba ya ibada yatakondeana, yawe yanahitajia. Wako wapi wale ambao wakiingia msikitini? Inna hunaka arba'atu ashiya Turudi pale pale katika mambo manne muhimu mno. Walam yakun an-nabiyyu yad'aha, ambayo mambo hayo manne hakuwa mtume akiyawachia ovyo ovyo. Rawat Hafsatu, amesimulia Bibi Hafsa baada zawaji, baada ya kuolewa mtume, kana nabiyu, alikuwa mtume yasumu al-ayyam al-awaila, akifunga masiku ya mwanzo, min shahri Dhulhijja, katika mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa 12 wa Kiislamu. Siku za mwanzo mtume alikuwa ziko zile, min awwal Dhulhijja ila yaumi Arafati, mpaka ifike siku ya Arafati pale. Wa kana nabiyu, na alikuwa mtume yasumu vile vya kifunga thalathat ayamin, siku tatu katika min kulli shahrin, kila mwezi Arabi, lakini mwezi wenyewe ni mwezi wa Kiarabu. La shahri Oktoba, sio mwezi wa Oktoba wala Novemba wala Novemba wala Disemba. Ni kwamba miezi ya Kiislamu akichagua mtume katika miezi hiyo kila mwezi siku tatu. Thalathat ayamin, wa hiya, tatu hizi, alyaumu thalitha ashara, ni siku ya tarehe 13, wa rabi ashara na 14, wal khamisa ashara na 15. Watusamma, na huitwa siku hizi al-ayamul qamariya, ni siku za mwezi kali. Wengine wanaziita ayamul bayd, siku ambayo nyeupe, ambayo mwezi unakuwa tena unang'ara mno katika ile full moon. 13, 14 na 15. Kuna sunna kubwa sana ya kufunga kila mwezi, na akifunga mtu tatu hizi ni sawasawa kafunga mwezi mzima, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, mwenye kuleta jambo jema moja kilipo chake kwa kiwango cha chini ni kama kafanya makumi. Ina maana kumi zile kwa siku tatu 30, 10 mara tatu 30. Ina maana atafunga maisha kama kila mwezi siku tatu, ina maana kafunga maisha, kilipo chake hicho. Wasije watu wakajikosesha jambo hilo. Kwa kuwa nini? Ramadhani imemalizika. Ajitahidi mtu angalau katika ayyamul qamariya awe nazo siku tatu hizi, ajikumbushe aliyokuwa nayo kwenye saumu, alijizuilia mabaya yote, alikuwa akakurubia kwa Mwenyezi Mungu zaidi, ule wema wake angalau kila mwezi ana kumbukumbu ya kwamba nilikuwa katika siku za Ramadhani mimi nikifanya hivi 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 hivi, aendelee nazo. Na katika riwaya nyingine aanze upesi kwanza kupambana na siku sita za Shawwali kwanza, kwenye Shawwali kwanza, halafu baadaye akabiliana na mambo haya. Baada ya hapo, wakana nabii, na alikuwa tena mtume wa Mungu vile vile, la yada'u rak'atai alfajri, hawachi kabisa rakaa mbili za alfajiri za kablia, ai yani sunnat alfajri arakaatani allatani, rakaa mbili ambazo tusallayani, husaliwa hizi baada adhan alfajri, mara tu baada adhan alfajiri, kabla liqama, na ziko katikati baina iqama na rakaa mbili hizo. Unaswali kwanza rakaa mbili kabla ya muadhin kuinuka kukimu swala alfajiri kuswaliwa. Kana nabiyu, mtume alikuwa kwa hakika yuharridhu alaihima, akijihimiza rakaa mbili hizi. Wakana yakulu, na alikuwa akiwaambia watu salluhuma, jamani swalini rakaa mbili hizi, walau taratkumul khailu, hata kama nyuma yenu kuna farasi na kufukuzeni, lakini mbio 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 inainuka, usiwache usiwache usiwache. Na utaweza kupata jambo hili ni kwamba unaamka mapema mapema sana. Hapa kwa hakika rakaata alfajiri, mtume akasema rakaa mbili za alfajiri khairun min ad-dunya wa ma fiha, ni bora zaidi kuliko dunia nzima hii na kila kilichomo. Dunia ina mambo mengi sana ndani yake, ina petroli, ina binadamu, dunia ina dhahabu, ina mimea, dunia ina wanyama, ina bahari, ina kila kitu. Ina maana ukiambiwa kwamba dunia hii na vilivyomo ni kwamba viko chini kuliko mbili, basi ufanye kufa kupona. Mtume hata kama atakuwa kachelewa kuamka, kwa mfano iko siku mtume anarejea vitani, akalala pahala, akaambia Bilali, na kutegemea kwamba utatuamsha. Kuwa makini mwadhini wetu, leo tumechoka sana leo. Basi matokeo yake Mwenyezi Mungu akawalaza watu wale wote na mtume wao vile vile, mpaka mtume anachomwa na jua asubuhi, ndipo alipozindukana. Lakini akaambia Bilali, adhini kama kawaida yako.
Alipoadhini Bilali, Mtume akaanza mwanzo kabla yake ile ile rakaa mbili kabla ya alfajiri. Muhimu mno, muhimu mno, kama kwamba ni fardhi hasa namna Mtume alivyokuwa alikijimiza hivi, akasema basi bora mbili hizi kuliko dunia na vilivyomo. Kila ukionacho kiko chini. Sunnatul fajri khairun min ad-dunya ma fiha, khairun min Asia. Ina maana katika dunia bara Asia halina kitu, wa Afrika bara la Afrika halina kitu, wa Amerika ashamalia wal junubia, Marekani ya kusini na kaskazini, vyote vina maana. Maana sisi sasa hivi hapa tunasema ya kwamba mtu kaukata ya kwamba ametoka kenda majuu fulani, yuko wapi siku hizi Masimoni? Kaukata kenda majuu. Ni kwamba tunaona kama kwamba labda ndo kapiga hatua kapata neema kubwa, kumbe hana maana. Bora wewe mwenye rakaa mbili za kabla alfajiri, pengine yule aziachilie mbali, aone dunia ndo hii, aone. Nasikia Waislamu wanasema kuna pepo, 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 pepo si hapa. Kafika London, kafika USA, anajiona kama kwamba kishaingia peponi, na kaachilia mbali ambayo anaona kama ni upuuzi, kaachilia mbali. Wewe una jambo kubwa sana na huwezi kulijua ubora wake mpaka siku ambayo utafumba jicho. Sasa hivi unajiona kama ni mateso, alfajiri kubwa mno na mvua mvua mawingu, lakini wallahi siku ambayo atakuteremkia malakul mauti akwambie leo imefika siku yako, siku ile utajionea rakaa mbili zile kwamba kweli ni khairum minad dunya ma fiha. Na katika dunia hii imejaa nini? Imejaa unafiki. Ndio maana ikawa haina maana. Dunia hii, dunia ria ni dunia ya maonyesho, watu wanaonyeshana pengine kuliko Mwenyezi Mungu. Dunia alhasad ni dunia ambayo imejaa hasad, haina maana hii. Dunia alhikdi, na hii ni dunia ya chuki. Dunia albaghdhaa, na dunia ambayo ya bughudha, kubughudhiana na kuudhiana. Kwa hakika dunia rakaa mbili zile zidumishe. Mtume mambo manne haya alikuwa hayaachi katika uhai wake. Fama baluka ya muslim, je, nini jambo lako Muislamu? Yunadi alaika almunadi, anakuita mwenye kuita, kula fajirin, kila alfajiri, si mmoja si wawili. Hapa ameanza, kule anaendelea, wote hawa wanasikilikana hawa. Muhitaji anaita kila mmoja, anasema as-salatu khairu minan naum. Usio kamjibu kwa jawabu mbaya ukamwambia la bali naumu khairu minas salati. Hapana, hapana, wasema uongo wewe, usingizi wangu ndo mzuri zaidi kuliko sala. Usimjibu hivyo, mjibu vile vile kwamba kweli umesema kweli, jambo jema hilo, na mimi sasa hivi hapa a'udhu billahi najizoazoa naende katika jambo ambalo khairun minad dunya ma fiha. Naam, kwa hakika lazima useme jazakillahu anna, akulipe mema Mwenyezi Mungu wewe, wa anil islami, kwetu sisi na kwenye Uislamu, akulipe khairan ya Hafsa, ewe Hafsa ummul mu'minin, ya ummul mu'minin, wajaza zaujaki, na vile vile amlipe mumeo alokufundisha hayo Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, amlipe khaira ma jaza nabiyan an ummati wa rasulan an qaumi. Ndugu Waislamu, kubwa zaidi ni kwamba tunakuja tena pale pale tulipoondokea. Ramadhani sasa hivi inakata roho, inakwenda zake. Ni mgeni ambaye amekuja kutushuhudia tuyafanyayo, asije akenda karipoti dhidi yetu sisi. Tumuombe Mwenyezi Mungu mgeni huyu awe shahidan lana la alaina, awe ni mwenye kutushuhudia kwa mazuri na sio kwa mabaya. Na halafu tujitahidi tusikate mawasiliano na Mwenyezi Mungu. Kwa kuwa nini? Ramadhani imeondoka. Kuna mambo Mtume alikuwa hayaachi katika maisha yake, kama kufunga, endelea zaidi, na ziko siku za fadhila sana, na katika siku zote hizo tatu tatu kila mwezi utakuwa unafunga maisha yako. Ramadhani yako itakuwa iko pale pale, kama siku tatu kila mwezi, basi 30 napata moja kwa 10, tatu kwa 30. Kwa hakika utakuwa unaendelea kwa pale pale kwenye malipo yako. Ndugu Muislam, huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Hichi ni chuo maalum ambacho ameasisi Mtume wa Mungu Muhammad. Yeye ndio muasisi. Yakulu fiha alhabibu Mustafa, alikuwa akisema katika chuo hichi kipenzi cha Mwenyezi Mungu na kipenzi cha waumini, mteule wa Muhammad, akisema sana kwa wazendo watu, jamani nye, jamani, albirru la yabla, akisema kila mara, jamani, wema hauozi. Lakini msisahau vile vile wadhambu la yunsa, na dhambi pia haisahauliwi. Wadayanu la yamutu, na Mwenyezi Mungu mlipaji hafi, yuko pale pale. I'mal ma shi'ta, kwa hivyo fanya upendavyo. Baada ya kusikia mengi umesikia, i'mal ma shi'ta, fanya upendavyo, kama tadinu tudanu, kama utavyotenda utalipwa. Wa bilkaili alladhi takilu tuktalu, na kwenye kipimo ambacho wewe utapima kwa pimia watu utapimiwa vile vile. Wa yaqulu aidan, na Mtume kwa akisema kullu ibni adama khata'un, wanadamu wote wana tabia moja ya kukosea, hakuna ambaye kamili. Alkamalu lillahi wahdahu, ukamilifu wa Mwenyezi Mungu peke yake. Lakini kila ismu binadamu ana tabia kwamba lazima akosee. Lakini wa khairul khata'ina, wenye walio wazuri wakoseaji, atawabuna, ni wale ambao haraka haraka hurejea kwa Mola wao wakataka toba wakaomba samahani. Na sisi tutamwomba Mwenyezi Mungu sasa hivi hapa samahani nyingi sana katika mwezi huu, atusamehe yote ambayo tumeyafanya. Lakini kabla ya dua hizo, nataka nikupeni taarifa ya kwamba ndani ya msikiti ambao umetukusanya sasa hivi hapa, nyumba ya ibada ya Mwenyezi Mungu, usije ukaona kitu kinaelea ujue wanasema Swahili kimeundwa. Ina maana kuna maintenance ya msikiti, kuna haja mbalimbali. Sisi kutokana na kulipa tu kwamba nyumba imetukusanya.